Naam, bila shaka mtazamaji unaendelea kutazama kipindi Jukwaa la KTN. Karibu tena, tunaendelea na Suala Nyeti ambapo niko na wageni wangu hapa, na kabla ya mapumziko mlikuwa mmesikia kauli za baadhi ya wananchi pale. Wengine wanasema mtaala huu wa CBC ni mgumu mno, wengine wanasema mtaala huu ni mzuri, ni vile tu pengine utekelezaji wake ndio kidogo uko na kasoro. Tuanze kwako daktari, unaoana na zile kauli za wananchi?
Asante sana Wakesho. Na furaha sana kusikia wananchi wakizidi kujadili mtaala huu. Hivyo ndivyo mtaala unastahili uwe, kwanza wakati ambao ndio unaanzishwa. Hiyo mijadala kutoka kwa wananchi ni changamoto ambazo sasa ndio huwa zinasaidia mtaala kupigiwa msasa.
Naam.
Nitasema hivi, zile kauli nimezisikia zote, si kwamba mtaala umeanguka. Hizo, it's not failures. Nikisema kwa Kiingereza ni kwamba mtaala haujaanguka. Mtaala tu uko na challenges, uko na changamoto ambazo lazima ziweze kuangaliwa. Na wakiongea hivyo, wale ambao wanashughulika na mambo ya mtaala wanasikia na watazishughulikia. Ingawa ningependa kusema hivi, unajua, ningependa Wakenya watofautishe baina ya mtaala kuanguka na mtaala kuwa na changamoto. Ukiwasikia wale wazazi wengine wanasema ni mzuri, ni vile tu wako na changamoto. Na ningesema kwamba kwa wale ambao ni wataalamu wa mitaala, changamoto ndizo husaidia mtaala kupigwa msasa. Tena changamoto zikiwepo, inaonyesha kwamba yule mtaala unafanya kazi.
Haya, Echesa.
Mtaala wa CBC, na nirudie mara ya 10, umegonga mwamba. Mtaala wa CBC haukumbwi na changamoto, ni shida kubwa. Unajua, tukisema ni changamoto, tunaashiria kwamba shida kidogo ambazo huenda zikasuluhishwa na wizara au taifa. Ni shida kubwa ambazo zimeukumba mtaala wa CBC, na hufai kuwa pengine daktari ama profesa ama wakili kuona shida hizi. Piga darubini uangalie nyumbani. Angalia nyumbani kuna kokaa. Ni wazazi wangapi vitongojini ambao wanaweza kusaidia wanafunzi kufanya yale maswali ambayo walimu wanaambia mkifika nyumbani, ukitumia simu ya mama au ya baba, piga picha ya samaki, piga picha ya kuku. Ni wazazi wangapi huenda wakapata samaki leo jioni au kuku? Jambo la pili, walimu. Idadi ya walimu ni chache sana, na mtaala wa CBC unasema kwa kila wanafunzi 25 lazima tuwe na walimu watatu ili wawe wana uhusiano wa karibu na walimu. Lakini nchini Kenya kwa kila mwalimu mmoja kuna wanafunzi zaidi ya 100. Mfumo wa 844 ulikuwa unatumia vifaa vya kufunza, inaitwa teaching aids. Na mfumo wa CBC unatumia rasilimali za kufunza, teaching resource, learning resources. Kama hatuna ufadhili wa kutosha, ni vipi shule itapata kununua samaki kama leo wanafunza sehemu za samaki kwa wanafunzi wa daraja la tatu? Kama shule haina shamba, ni vipi watafunza somo la kilimo na kuambia wanafunzi hivi ndivyo mnavyopaswa kupanda miwa au kupanda maharagwe ama viazi kule mnakoishi?
Naam.
Na swala la mwisho ni kwamba walimu wenyewe hawajakubali kwamba mtaala wa CBC uko nao na wanafaa kuufunza. Walimu wanalazimishwa. Na wakati chama cha walimu cha KNUT kilipozusha au kupeana dhana tofauti na serikali ilivyotaka, tuliona tume ya ajira ya walimu ikiwafuta na kuwapiga kalamu walimu walioleta uzushi. Hili ni swala ambalo liliwafanya walimu kukubali shingo upande kutembea na serikali katika kutekeleza mswada huu. Iwapo hamjaleta pamoja walimu, hamjawapa mafunzo ya kutosha ya kutekeleza mtaala, ni vipi tunaweza sema kwamba ni changamoto chache tu? Hata leo hii kulikuwa na walimu kaunti zote humu nchini ambao wanapewa masomo jinsi ya kutekeleza mtaala wa CBC. Mbona hatungengoja tuwe na ufadhili wa kutosha, madarasa ya kutosha, walimu wa kutosha na walimu wapate masomo, ndiposa tuanze kutekeleza huu mswada wa CBC?
Naam.
Umegonga mwamba.
Daktari, wewe ulikuwa mmoja wale ambao mlichangia sana katika kufanikisha mtaala huu kupitia mapendekezo yako ulivyonitajia awali. Unadhani je, pengine walikosea, nyinyi washikadau mlikosea, hamkuwa mmefikiria kwamba haya mambo yatakuja kujitokeza?
Asante sana Cecilia. Ningependa msikilizaji wangu unisikie kwa makini na unielewe.
Mtaala wa CBC ambao unaitwa Competency Based Curriculum, resource ya kwanza ni mwanafunzi mwenyewe. Haya mambo ya kusema kwamba hatukukuwa tayari kwenye mtaala kwa sababu hakukuwepo na senti. Resource ya kwanza ni mwanafunzi mwenyewe. Mbona mtaala wa CBC unatoa masomo kwa mwalimu, unamrejeshea mwanafunzi mwenyewe. Ile kitu ambacho mwanafunzi anahitaji ni mazingira ambayo ataweza mwenyewe kujifikiria, kuconstruct na kudiscover.
Naam.
Nimemsikia mwenzangu hapa akisema kwamba mtaala yule wa 844 ulikuwa unatumia learning and teaching aids. Sasa hayo ndiyo mambo ambayo mtaala wa CBC unatoa, so that si kwamba mwanafunzi anamtegemea tu mwalimu. Yule mwanafunzi, nimesema na nitarudia kwamba mtaala wa CBC unasema kwamba kila mwanafunzi ni shujaa na kwamba kila mwanafunzi ni mshindi.
Naam.
Hivi vitu vinavyoitwa teaching aids vinatukanganya tusiweze kujua ni mtoto yupi yuko na talanta ipi na ni vipi tunaweza kukuza hiyo talanta. Mfumo wa 844 ulimhitaji tu yule anapita na kwenda kuajiriwa.
Naam.
Nataka kuuliza, na yule hakupita na ana talanta, nini itafanyika? Wazazi, ninawaambia kwamba mtaala huu ndio unaotuelewa. Alafu niruhusu tu kidogo niongee kuhusu mambo ya kuwafunza walimu.
Naam.
Mimi ni mwalimu, hata naweza kusema mwalimu nambari moja. Walimu tulipokuwa shuleni tulifunzwa domains tatu za kufunza. Domain ya kwanza ni cognition. Ile cognition ndio ile 844 inataka tuwafunze wanafunzi, tuwapatie mtihani wapite.
Naam.
Lakini kwa sababu huo mtaala ulikuwa wa kushikilia sana mambo ya cognition, walimu nao pia wakaegemea ule upande wa cognition. Lakini mwalimu yoyote yule amekwenda kwa chuo cha walimu kuanzia chekechea mpaka kile chuo kikuu, amefunzwa kuhusu affective, yani kumsaidia mwanafunzi kuweka dhamana, umuhimu kwa lile jambo analofunzwa. Ya tatu ni psychomotor, ni vipi mwanafunzi atachukua ujuzi huu usibaki tu kwa karatasi ili aweze kuutekeleza katika kazi yake ya kila siku. Kwa hivyo nitawasihi walimu, mimi nawaheshimu na ninajua mnajua kazi yenu. Tumieni sasa affective na muongeze pia psychomotor.
Haya. Bila shaka mtazamaji, wacha niangalie baadhi ya kauli za wananchi hapa wanasema nini kabla ujibu Bwana Echesa. Tuko na huyu anajiita Hamidu Lipweche, anasema hivi: ni mtaala mzuri sana ila ulihitaji maandalizi mazuri kabla ya utekelezaji. Haya. Kuna mwingine hapa ambaye anajiita @Apora anasema kwamba gharama ya CBC ni kubwa tena ghali, alafu serikali imewaachia wazazi hiyo gharama. Serikali ingejipanga kwanza kabla ya kuanzisha. Haya, ni bila shaka ni masuala ambayo yamejitokeza. Joshua Makana anasema kwa kimombo, whoever came up with this program probably was so personal and wanted to punish the parent, and perhaps he is not living in Kenya and minding poor illiterate parents back in the village. Because you hear everything, go ask your guardian ama parent at home. Bila shaka hizi tu ni baadhi ya kauli, tuko na nyingine pengine moja tu hapa ambaye anasema nini huyu? Anasema tuendelee. Kidogo nimempoteza, lakini tutakuwa tunaangalia kauli hiyo. Anasema kwamba tuendelee nao kwenye walakin turekebishe kwa kushirikisha wadau wote na kutanua wigo wa maoni. Vyovyote vile hili swala lisifike mahakamani, maana litawanyima watoto amani na utulivu wanaostahili kuwa nao, hasa wakati huu wa janga la korona. Haya, tukianza na hiyo kauli, mnaelekea mahakamani?
Tutaelekea mahakamani kwa sababu kipengee nambari 53 cha katiba ya Kenya kinasema elimu ya msingi ikiwemo elimu ya shule za sekondari ni elimu ya bure.
Naam.
Lakini mtaala wa CBC umefanya gharama ya elimu kuwa juu sana, na ni wazazi wachache matajiri ambao wataweza kulipia mtaala huu na wanafunzi watoto wao wapate elimu ambayo inaistahili. Mtaala huu ni mtaala wa matajiri na hatuwezi kutekeleza mtaala huu kwenye mawazo yetu. Ni lazima utekelezwe na wanafunzi kule vijijini, wanafunzi wa mzazi wa kawaida.
Sisi watumishi wa umma, sisi mawakili, sisi madaktari, tunao wanafunzi wetu kwenye shule za kibinafsi, na hatuna shida tukiambiwa mwanafunzi akuje na samaki kesho shuleni, lakini yule mzazi wa nyumbani ambayo ni asilimia kubwa ya Wakenya, ni vipi atapata gharama ya kufadhili CBC? Kwa hivyo kama serikali haiwezi fadhili CBC na imwache mzazi akiwa na nafasi ndogo sana na gharama yote kwa mzazi, lazima mawakili wakiongozwa na rais wa chama cha mawakili humu nchini wataelekea mahakamani juma lijalo kusimamisha mtaala huu mpaka wakati serikali itasema inaweza kufadhili.
Imejipanga. Kabla tuende mapumzikoni, kauli yako. Kuna maoni hapa kwenye Twitter.
Asante sana Wakesho. Mimi kama mwalimu, mzazi na mtaalam wa mambo ya curriculum, ninawaomba wazazi wale mpo nyumbani wakati huu mnatutizama, wale wanafunzi wa CBC ambao kesho mnaamka kwenda shuleni kusoma, tafadhali mambo ambayo wakili amesema yasiwashtue roho, nyinyi muendelee na kusoma, kwa sababu Wakesho, kuna jambo moja hapa ambalo sisi sote hatuelewi. Sauti ya yule mwanafunzi ambaye kwa wakati huu yuko kwenye CBC inasema nini? Mimi nimeenda kwa mashule nyingi sana, wanafunzi wanapenda CBC. Hata walimu wakuu wameongea na mimi na kuniambia kwamba mwalimu akikuja darasani afunze leo, afunze kesho, bila kuwapatia kazi ya kutekeleza na mikono yao wenyewe, huwa wanafunzi wanaenda ku complain na kusema hatujafanya lolote. Wakenya wenzangu ambao kwangu mimi ninawaelezea kwa dhati ya roho yangu kwamba CBC ni mfumo wa elimu ambao watoto wetu wanaohitaji. Mbona niseme vile? Hebu tizama hizi nchi ambazo zimeweka practicals katika masomo. Sisi tunajaribu kufanya Kenya iwe industrialized kama ulimwengu wengine wowote yule hapa duniani. Mbona tuwaregeshe watoto wetu kwenye 844? Na kuuliza wewe mama mwenye unayenitizama, wewe baba mwenye unayenitizama, una watoto wangapi leo nyumbani ambao wana mashahada, walifanya ile 844 na hawana kazi? Kama 844 ingekuwa inafanya kazi, hatutakikani tuwe kama tuko na hizi nambari za unemployment. Nikimalizia, watu wakilizungumzia jambo la CBC ni kama serikali iliamuka tu siku moja na kuamua kwamba mfumo ugeuke. Mfumo huu uligeuzwa kwa sababu ya matakwa ya jamii. Tuko na hii taaluma inayoitwa KICD. Ilifuata kanuni zote. Research zilifanywa kuonyesha kwamba mfumo huu hautusaidii. Ndiposa mfumo huu umekuja kumsaidia yule mtoto yuko darasani. Na ninawaomba hizi changamoto zisiwafanye kufikiri kwamba mfumo umeanguka. Uliza yule mtoto ambaye yuko CBC, na sasa tunataka sauti ya yule mtoto.
Hai, bila shaka mtazamaji, endelea kuzungumza nami @swakesho_ktnnewsKE, utoe mchango wako kuhusiana na swala zima la mtaala huu mpya wa CBC. Kwa sasa tuelekee mapumzikoni, tukirudi tutakuwa tunamsikiza Waziri wa Elimu George Magoha ana yapi ya kusema kuhusiana na swala hili. Salia papo hapo.